Hivi na vile. Aha, baba. Kumbe umeshaingia.
Niliona niingie mapema jana usiku afu nimeingia kimya kimya bila saa.
Zama marahaba baba.
Shikamoo mama. Kwema?
Za makao mapya.
Ah, njema mama, kwa kweli nimefurahi sana.
Karibu.
Pana amani, hapana wezi. Jana nimejisahau si nikalala mlango wazi.
Hapa amani ya kutosha ipo. Yaani wewe huru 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 kupitiliza. Wala usiogope baba.
Ah.
Hapa amani ipo ya kutosha.
Ah, kweli. Ah, kweli mama, kweli mama. Nimefurahi sana kuwa hapa.
Lakini hiyo mama hiyo ungeitoa kidogo pembeni.
Mama,
Wewe na wewe. Hiyo mama hiyo.
naitoaje yani sijakuelewa.
Sasa usiniite mama na wewe.
Ah, nikuite? Nikuite jina gani sasa?
Ah, we.
Ah, au dada. Huenda ikawa ni mwili mkubwa lakini umri bado sana. Dada.
Hiyo dada na yenyewe mimi na yeye hatujazaliwa tumbo moja. Kwa hiyo karibu, hata usijali. Karibu baba.
Ah, asante. Nimefurahi sana kuwa hapa kwa kweli. Tangu nyumba nimeanza kupanga. Hii nyumba kwa kweli. Kwanza nani?
Nani? Ah, sawa. Nakutoa uchafu. Baba.
Basi sawa sasa mama, naona mambo yanataka kuwa mengi. Ngoja nioshe vyombo halafu nirudi ndani. Nichukue beseni langu kweli.
Ah, hiyo fursa baba, hiyo fursa naosha mwenyewe.
Nichukue beseni. Continue.
Nakuoshea baba bila wasiwasi, nakuoshea we. Mimi niko hapa wewe uanze kuosha vyombo.
Sasa unanioshea kwa nini?
Sasa kawaida tu nakusaidia.
Serious? Ah, we mama una utani we, ngoja nivi.
Nakusaidia bila shida yoyote. We baba, acha kweli, namaanisha kweli nakuoshea. Wewe usiwe na shida. Kuwa na amani wewe, kaa ndani tulia. Kuwa na amani kabisa baba.
Haya, nitafurahi sana nikiviona visafi.
Kwa kweli wala hata usipate shida.
Ah, sawa.
Hey. Haki ya Mungu, vitu vizuri vizuri vinasogea karibu yangu. We. Baba, si nikukataza nikasema vyombo sio unaosha.
Mama. Shikamoo.
Nyanyuka kwanza baba.
Nilikuwa nataka nifanye haraka haraka hapa nikachukue na mboga nije nipike nile haraka haraka.
Hivyo vyote mimi nitakufanyia tena bila wasiwasi, bila shaka kabisa. Wewe baba, kazi yako kaa ndani tu kule. Hata usipate shida. Unapewa nyumba ya kupanga, unapewa na kila kitu. Bure.
Hapo kwenye kila kitu. Na kodi kweli nitadaiwa mwezi huu.
Kodi inategemeana na makubaliano.
Kwa hiyo ngoja basi kama unaviosha hivi malizia haraka haraka nije nipike ugali nifate tu dagaa hapo.
Baba nenda nakupikia.
Haya sawa mama.
Haya baba.
Haya.
Hey, ila sasa hiyo ya mama na wewe nilisema usiniite mama. Nawe. Kwani unioni kwamba mimi ni kijana mwenzio?
Ah, ni mkubwa.
It is finished.
Toka lije jembe jipya sasa hivi unawahi shamba, si ndio? Sisi tena wa zamani umetusahau. Unaanza na kuoshea vyombo. Jana mimi nilikuwa nakuona tu unahangaika. Tulia na mtu mmoja. Au siku hizi hatuna samani. Maanake mimi naona kama yani umenichoka, yani toka kimekuja hiki nani kila saa haya mavyombo unaosha mtu mzima. Unaosheshwa vyombo kisa tamaa. Tena tamaa za ngono.
Shika adabu yako. Shika adabu yako Juma, shika adabu yako tena uniheshimu wewe.
Unajua wewe katoka wapi? Au unashobokea? Bora yangu mimi ushanizoea, unajua kabisa mimi sina maradhi.
Unataka nini?
Mimi sio nataka nini, mimi naangalia siku hizi sigongewi chumba, siulizwi chochote. Sasa hivi umedili na aka jamaa kalikokuja, ila angalia mtu umjui. Sisi ambao unajua mimi nimetoka kijijini. Moja kwa moja chumba umenipa wewe. Kwa hiyo mimi sina maradhi. Sasa unachukua vijana wa Sinza hao. Hujui ni kametoka wapi kabla za menu na afu wewe ni mtu mzima basi. Mimi nimekubali kuwa na wewe, tulia basi. Mimi niko ndani.
Una lolote wewe? Alafu kwanza kina mdomo hiki ndakufukuza huko ndani wewe usipoangalia.
Mimi nakwambia hapa mjini, angalia nyendo unazopita hapa, sisi kitambo Bontawa. Dogo vipi wewe?
Sasa kama Bontown hicho ni cha kwako, alafu unavyoongeaga usio unanigusa, umesikia? Mimi nitakuja nikuchafue.
Wewe unatakaje sasa?
Unajua, wewe unanijua mimi ni nani?
Wewe unaingilia, wewe unajua mimi ni nani kwenye nyumba?
Wewe unanijua mimi ni nani?
Wewe umekuja tu hujui.
Wewe ni nani?
Wewe unajua mimi ni nani kwenye nyumba?
Mimi sikupangishwa nikaambiwa wewe sio chochote kwenye nyumba, umesikia?
Ah, hujaambiwa.
Umesikia? Alafu usiniletee mdomo.
Sasa huyo bwege huyo akuambie mimi ni nani? Oh, mbona una si tusharizi tu maisha yetu na mbona una wewe dogo, mbona unaingilia mikakati hujui?
Una alafu usiniguse, umesikia?
Oya.
Usiniite dogo. Mipango yako.
Oya dogo unazingua ujue.
Umesikia?
Oya yule bi mkubwa mimi kashaniharibia maisha mara kibao.
Wewe ni wako alafu usitake tuzinguane wewe.
Oya, sikia dogo. Oya dogo.
Umesikia? Umesikia?
Oya mimi nitakuchafua.
Umesikia?
Haya, vidume.
Oya hebu mwambie mimi ni nani basi. Mbona naona heshima yangu hapa ndani haionekani sasa hivi?
Uheshimiwe wewe ni nani? Kwenye nyumba yenu ni nani hapa?
Hebu mwambie basi, mimi siongei sana maana na
Alafu Juma Jicho wewe, mimi niisha kuambia mdomo wako utakuponza. Wewe tatizo lako ni mdomo ndio unakuharibiaga. Shida ni nini? Si utulie.
Sasa nitulie nini? Mtu umemleta analeta dharau. Haya, mimi mamlaka yangu kwenye nyumba yako wapi sasa? Hebu muambie basi mimi ni nani ili aniheshimu.
Wewe, huyu ni nani?
Wewe ushanipotezea muda wangu mara kibao. Wewe ni mwambie basi nijue moja. Kama labda hutaki unijue.
Mambo ya kuja kunianika, kunizalilisha zalilisha mbele za watu na wapumbavu kama haya. Huyu ni nani?
Ona sasa.
Usiulize wewe ni nani. Yaani wewe ndio.